Nimesema juzi kwa habari ya idara maalum ya siri zaidi za mbingu duniani. Hii ni moja ya saimbo nyingine. Maana huku nyuma iko ile na mwanzo. Siko hapa kuonyesha fashion na kuonyesha misingi. Mungu anapomwita mtu anampa njia na maagizo. Unadhihirishaje njia yako? Hii sio kila mtu anajua hizi siri. Hii ni idara maalum ya siri za mbingu wapi duniani kote. Sio kila mtu anajua hizi siri. Ziko siri zaidi ya siri ya nini? Ya kawaida. Na ndio hii, huyu ni tai, lakini hii ni mtende. Hizi ni logo za kiintelijensia za kimbingu. Hata usiposema amina kubwa. Hizo fashion. Mwanangu alielewa, alienda kapekua mahali akaelewa, akasema baba ulichokisema nilikiona. Maono yako yakiwa hayajatokelezea, mtu akuelewe. Na usilazimishe mtu akuelewe. Acha atokelezee. Akiwa anakuelewa umeshamwacha mahali alipo.
Amina.
Ndio maana vita hivi ni kubwa, sio rahisi. Maana serikali, idara ya kuzimu inakupiga vita na idara ya mbingu inasimama na wewe. Sasa idara ya kuzimu ikikushindwa inatumia watu wako, ndio wanakusaliti, ndio wanakuacha, ndio wanakuumiza moyo ili uchoke. Ukichoka unatoka kwenye reli. Ukitoka kwenye reli maana yake umekaa shauri la wasio nini? Wasio haki. Neema inaondoka.
Amina.
Mungu akupe neema sana.